Aina nahnu min akhlaqi salaf, tuko wapi sisi na tabia za masalafi, akhlaki zao, manhaji yao, aqida yao. Jambo la kwanza, walisifika na sifa ya al-ikhlas wasidq, walikuwa wana ikhlas, na tunajua kwamba ikhlas ni al-amalu lillah, ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu ila wameamrishwa wamwabudu Allah na wamtakasie dini yake. Wasidq, na kuwa wa kweli. Miongoni mwa akhlaq za wema waliotangulia ni alkhashyat walmuraqaba, ni watu waliokuwa na uchamungu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah zaidi katika waja wake ni wale wajuzi wenye elimu. Hakuna wenye elimu kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muraqaba ni ule uchaji wa kuchunga kila jambo analolifanya. Je, amelifanya kwa mujibu wa sheria? Je, hili analolifanya ni sahihi? Kama ni ovu, je, Allah hamuoni? Ni muraqaba, na hii ni sifa ambayo tunatakiwa tuwe nayo sisi ambao ni ahlu sunna wal jamaa, na ni sifa ya Muislamu atakiwa awe nayo. Wema waliotangulia wameishi katika hali hizi, walikuwa dhana yao na dhamira sana ni kuiangalia akhira na wala si kuiangalia dunia, na waliishi wakiwa katika hali ya elimu. Laisa alaqil man ya'rifu alkhair min ashar, si mwenye akili anayejua hii ni khairi na hii ni shari, la, walakina huwa alladhi ya'rifu khair sharrain, ni yule anajua khairi kati ya shari mbili, hii ni shari kubwa, hii ni shari ndogo, hii ni hivi. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi. Alafu mimi na wewe tujiulize, hizi tabia walizokuwa nazo hawa wema waliotangulia, sisi tunazo?